Ndiyo, aliniambia kuwa mama, nimepata mtu anataka niende nikakuze kipaji changu, na kweli alivyoenda mafanikio nilikuwa nayaona na kazi nilikuwa naziona, lakini mwisho wa siku nimeletewa taarifa mbaya.
Taarifa gani ambayo umeletewa na nani ambaye amekupa hizi taarifa? Kwa sababu naona hauna smartphone. Hizi taarifa umezitoa wapi na nani amekwambia?
Mwanangu tu alinipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia mama, siku ya kwanza akaniambia mama, mimi ni mjamzito. Nikamuuliza huo ujauzito wa nani? Akaniambia. Lakini baadaye tena akaja akanipigia simu akaniambia mama, ule ujauzito mimi nimeamua kutoa kwa sababu chifu ameniambia huyu mtoto akizaliwa ndo anataka amtoe kafara ili kazi zetu ziendelee kuvuma. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi sijakipenda kabisa.
Tetesi za ujauzito alikwambia mwenyewe mtoto wako?
Nilianza tu kusikia kwa watu wanaotumia simu kubwa, baadaye nilivyompigia yeye akakubali.
Chief, kuna interview iliyopita nilifanya na wewe ukaniambia Chief amekusaidia. Ni kitu gani ambavyo hasa amekusaidia bwana Chief?
Amenisaidia, amenijengea nyumba na vitu kadhalika, alinibadilisha hadi muonekano wangu. Lakini sio kunijengea nyumba na kunibadilisha muonekano wangu ndo aje anipige na kitu kizito kama hiki, aiumize familia nzima. Ni kitu ambacho mimi sijakipenda na kila mtu nadhani hawezi akakipenda kitu kama hichi.
Juzi nilitoka kuongea na dada yake Pipi Jojo ambaye pia ni mtoto wako, akaniambia ushae kutana na Chief mkazungumza na kuna mambo yalikutokea baada ya kukutana naye. Ni mambo gani ambayo yalikutokea? Unaweza ukatuelezea kwa urefu zaidi ili kila mtu aweze kumtambua Chief Godlove halisi ni nani kiupande wa pili.
Yaani mambo yaliyokuwa yananitokea mwanzoni, mambo yalikuwa yanatokea mazuri tu, yananionyesha manyumba, magari, yaani nikilala vitu kama hivyo vinanijia ndotoni. Lakini baada tu ya kuonana naye yeye mwenyewe, mara nione majeneza, mara nione sijui madudu, yaani nilikuwa naona mauzauza tu, yaani ukishashtuka hapo huwezi ukalala tena. Ndio ni mwisho wa siku ndio limekuja kutokea kama hivi. Lakini toka mwanangu atoe mimba sijawahi ota njozi mbaya, japokuwa nikilala roho inaniuma sana na huwa naumia, kwa nini natokeaga hivi? Unamsaidia mtu, mwisho wa siku unakuja unaumiza familia nzima, maanake nini?
Kwa hiyo wewe bwana Chief ameweza kukufanyia kitu ambacho hujakipenda na haukitegemea. Ulitegemea nini hasa kwa bwana Chief? Kwani ulikuwa hujui mambo yake anayofanya?
Mimi siwezi nikajua, na kama mnavyojua sisi, mtu akikusaidia mambo mengine, hata ukisema mambo mabaya, wewe huwezi ukaafiki kusema yule mtu ni mbaya. Na watu mara nyingi tunataka hadi kitu tukione, ndo kama hivi nilivyoshuhudia mwenyewe ndo nimejua kuwa ni mbaya, lakini ningesikia toka mwanzo, ningesikiliza maneno aliyokuwa anaongea watu, ninajua hayo yote yasingetokea, japokuwa ningekuwa na maisha magumu, lakini ningekuwa naishi kwa furaha, lakini sio kama hivi.
Maisha yako kabla ya Chief yalikuwaje?
Yalikuwa tu maisha ya kawaida, nilikuwa nalima mboga mboga, maisha tu ya kawaida nikila, japokuwa ndo hivyo kipato kilikuwa kidogo, lakini nilikuwa naishi kwa furaha.
Mwanao Pipi Jojo alivyoanza safari yake ya muziki, watu wanataka kutamani kufahamu ilikuwaje na mpaka akakutana na Chief, ilikuwaje kwaje?
Katika kuchezea tu simu zake, kuchezea chezea simu huko, akaja akakutana naye huko huko wenyewe akaongea, maana saa hizo wanasema dunia ipo kiganjani mwako. Akawasiliana naye hadi akaenda, na mimi nikampa ruhusa, mwanangu nenda. Na kweli mafanikio nilikuwa nayaona, kazi nilikuwa naziona vizuri, mwanangu alikuwa anavuma vizuri, anapendeza. Lakini ndio mwisho wa siku kama mnavyojua nyinyi wenyewe na mnavyoona wenzetu wenye simu kubwa, yamekuja yametokea kama haya.
Mama, kwani una watoto wangapi mpaka muda huu?
Nina watoto wawili tu wa kike.
Ambao unaweza ukasimulia wote, mmoja yuko wapi, anafanya nini, eh? Ameoa, ameolewa, samahani, ameolewa au imekuwaje?
Huyu mmoja hajaolewa, ila yupo tu na saluni zake huko mjini, ofisi yake ndo makazi yake yapo hapo, kajitafuta kaamua ajipatie ka ofisi kake. Huyu mwingine wa pili mdogo ndo kama huyo huko yalimkuta majanga huko, ni mwanamuziki.
Baba yake Pipi Jojo huwezi muhisi, maana mara ya mwisho kasikosea alisema anaenda kuchimba kitovu, kuchimbua kitovu cha Pipi Jojo ili amwekee vitu. Umuhisi katika moja na mbili, yeye amehusika kufanya yote yale babake?
Kumuhisi na muhisi, lakini kwa kumuhisi kwangu sio kwamba ndo moja kwa moja ndo huyo babake Pipi Jojo kamchezea hadi chifu kusema mpe mimba, huo uwezo hana. Hivyo vitu babake Pipi Jojo anavyo, lakini kufanya hivyo hawezi akafanya hivi vitu, kaamua tu yeye mwenyewe chifu kufanya hivyo.
Ulitamani upate mjukuu kutoka kwa chifu?
Kila mtu anatamani apate mjukuu, japokuwa sio kwa muda mwafaka, maana wanakuambia unaweza ukasema umekula embe ndio, lakini umekula embe halijaiva. Lakini hata angemleta huyo mjukuu mimi ningemlea, au angetoka tu kule, hata kama nauli angekuwa hana, angenitumia nauli, angekuja huku, tungejua tungefanyaje. Lakini sio tena mwanangu naye kachukua jukumu tena la kutoa. Kweli naumia sana kama mzazi, roho inaniuma.
Ukiachana na mauzauza ambayo uliyapata baada ya kukutana naye, je, misaada yake aliyokupa ilikuwa inafanya kazi hasi au chanya? Na kama chanya ni ipi na kama hasi ni ipi?
Mimi sadaka aliyokuwa ananipa, alikuwa anafanya kazi vizuri tu, vizuri. Sema tu sasa ndo yani hapa tu sasa ndo matatizo yalivyotokea, ndo kila kitu kimeharibika. Nyumba haijaisha, walinzi wamenikimbia, sina hela za kuwalipa. Mimi mwenyewe saizi na maisha yashaanza kuwa magumu, na mtu nishazoea starehe. Sasa sijui nitaishije, sijui yani hapa nina mauchungu mara tatu, kaniharibia mwanangu, mwanangu naye katoa mimba, maisha yamekuwa magumu, na sijui nitakuwa ndugu wa nani. Na watu wote waliokuwa wananishauri mazuri nilikuwa nawakatalia, na leo sijui wananiangalia kwa jicho gani, na sijui naenda kuanzia wapi.
Kwani maisha yako wewe na Pipi Jojo unaniambia yako vizuri tu.
Kwa sasa hivi ndo yamekuwa mabaya, lakini mwanzo maisha yalikuwa mazuri tu. Yaani mtu unaishi unavyotaka, yaani ukuseme nini ukose. Yaani mimi nilikuwa sikosi kitu. Yaani nilichokuwa nakosa ni moto tu labda kuzima. Lakini kungekuwa na uwezekano kusema moto wake masaa 24, mimi ningekuwa moto unawaka masaa 24.
Sasa hivi Pipi Jojo akasema kwamba mimi nakomaa na chifu. Nimetoa mimba, nimefukuzwa, nikasema nirudiane naye tena. Wewe kama mzazi utachukua hatua gani kwa mwanao?
Yaani hapo sijui nitafanyaje, mimi sielewi. Kwanza hapo nilipo tayari nahisi hata akili haifanyi kazi. Mimi ninachoshukuru tu mwanangu, imradi mzima. Sasa dhambi nyingine zitatakasika tu. Japokuwa ametoa mimba, lakini najua tu ipo siku maisha yatakuwa vizuri tena.
Kwani mama Pipi Jojo hujabahatika kupata mjukuu kutoka kwa watoto wako wawili?
Hapana, bado. Ndio nilikuwa nategemea huyo awe kuja mjukuu wangu wa kwanza, lakini ndio hivyo.
Watu wangependa kuone vizuri, ungeweza kunyoosha shingo ili watu waweze kufahamu vizuri, tukaendelea na mahojiano yetu. Pole mama, najua inaumiza sana, lakini ndio mipango ya Mungu. Unajua katika maisha kila lenye mwanzo na mwisho wake, si ndivyo mamangu?
Mhm.
Wakati unaanza na Pipi Jojo na Chief Goodlive, maisha yalikuwa mazuri eh? Mwanzoni ulikuwa na enjoy maisha, umepangiwa apartment sio nini hivyo. Maana jamaa anasemekana kila anayemsaidia lazima apate maafa, ila kwa kweli imekuwa tofauti au nanukuu.
Kwangu mimi amekuwa tofauti, mimi namshukuru tu Mungu.
Kwa hiyo wewe Chief Goodliove kuhusu mambo yake bado unaamini kwamba ni mshirikina au la?
Naamini, lakini katika kuamini kwangu najua mimi kwangu haiwezi akatokea maafa.
Ingetokea kwa mwanao.
Yametokea hayo ndio, lakini wengi anaowasaidia huwa anawatoa wenyewe.
Kama yupi ambaye una nani?
Wengi tu waliotolewa huko. Tunasikia katoa wengi tu, japokuwa nilikuwa siamini, ila sasa ndo ananifanya niamini.
Una lipi la kuwashauri Watanzania juu ya Chief bwana Chief Godlove?
Yaani mimi cha kuwashauri, mimi nasema tu kama umeamua kumsaidia mtu, msaidie kwa moyo wote, msaidie kusema hivi baadaye nitakuja kupata matunda baadaye hata mimi. Maana pale alipo na yeye atazaa, hawezi akajua mwanaye atakuja kukutana na nani. Hata mimi nilivyozaa yule mwanangu sikujua kama atakutana na yeye. Na vipi kama mimi nilikaa vibaya na wazazi wake, yeye angeweza kukaa na mwanangu? Lakini yeye leo amekuja kuniumizia mwanangu, yeye anajua watoto wake baadaye wataishi na nani. Kwa hiyo kama umeamua kumsaidia mtu, wewe msaidie tu mtu, useme na familia nasaidia mtu ila waokoe wazazi wake na familia nyingine. Lakini sio unamsaidia mtu mwisho wa siku unakuja unaumiza familia nzima. Hiyo hata Mwenyezi Mungu hapendi kabisa.
Mamangu, tunakushukuru kwa kila muda uliotupatia sisi, na ni kuahidi tuko pamoja kufikisha ujumbe kwa Watanzania wote. Utapata mwafaka wa mambo yako, naamini mkono wa Mungu yu juu yako. Kwani unaamini katika dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Basi Mungu atafanya. Yes. Usiache kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu amlinde mwanao. Yuko wapi sasa hivi?
Mwanangu wa kwanza, wa pili.
Wa pili Pipi Jojo.
Yupo huko huko mjini anajiuguza. Nimemwambia mwanangu ukipona urudi. Sasa sijajua kama akipona atarudi au mashabiki zake wataendelea kumsapoti. Mungu ndo anayejua.
Basi akirudi usiache kutuita ili tufanye naye mkiwa wote wawili.
Sawa, mtaniachia mawasiliano.
Basi uwe na siku njema mamangu.
Asante.